Kwingineko, ndugu watatu wa kike huenda wakapoteza nafasi zao za kujiunga na shule ya upili iliyoko Machakos kwa ukosefu wa karo. Watatu hao ambao walizaliwa wakati mmoja walibahatika na kuitwa shule moja ya sekondari baada ya kukamilisha mtihani wa KCPE, lakini tayari wamepoteza zaidi ya mwezi mmoja ya masomo kutokana na ukosefu wa karo. Brenda Wanga anaangazia masaibu yao pamoja na wengine ambao bado hawajajiunga na kidato cha kwanza.
Katika mtaa wa Imara Daima jijini Nairobi, tunakumbana na wasichana hawa, kila mmoja akiwa na jukumu lake nyumbani. Leo ni siku ya shule ndani ya muhula wa kwanza, lakini Juliet, Harriet na Purity hawako shuleni. Walijizolea alama za 250, 270 na 280 katika mtihani wa KCPE mwaka uliopita na kupata mwaliko kujiunga na shule ya sekondari iliyo Machakos.
Najihisi vibaya kwa sababu nauliza mi nitaenda shule lini, nitaweza aje kufikia masomo yenye wenzangu wamefikia, nitaandika aje notes mi peke yangu nimalize. Hadi si wenyewe tunaweza ona shida ni pesa, school fees. Hawana school fees yenye sisi tunaweza jiunga, tunaona venye wanajikaza ili watusaidie tuende shuleni.
Nilikuwa nataka kujiunga katika shule ya Sengani Girls High School. Gharama ya karo imekuwa mingi.
Lakini ndoto yao ya kuendelea na masomo kwa sasa imezimwa. Kisa na maana, wanatoka kwa familia isiyojiweza na imeshindwa kumudu karo ya watatu hao. Wote walipata mwaliko kujiunga na shule moja.
Na hawa yao nilikuwa nayo kidogo, nikajitahidi nikapelekea mwalimu shule, akaniambia nataka school fees ikiwa yote.
Kila mmoja wao anahitaji shilingi 77,000 kugharamia karo na mahitaji mengine ya shule, lakini familia imeshindwa kujimudu. Babu yake ambaye alikuwa ameahidi kuchukua mkopo ili awasomeshe aliaga dunia kwenye ajali ya barabarani ya ghafla.
Nimeshaenda, ndoto yenye tulikuwa na yeye nayo haikutimia. Sasa nimepaki bila hata sina matumaini yoyote. But Mungu aliye.
Wasichana hawa wanataka kuingia katika taaluma za daktari na wanahabari baadaye maishani. Huko Kisii, Sharon Moranga pia anatamani angekuwa darasani na wenzake, lakini umaskini umemponza fursa ya kuendelea na masomo kwa sasa. Alipata alama 378 lakini bado hajaingia kidato cha kwanza.
Babangu aling'ang'ana akang'ang'ana, kazi yake ni ya kijungujiko, hakupata pesa yoyote ya kunipeleka shule, so nikakaa nyumbani hadi saa hii.
Ezekiel Machogu, wewe ndio CS cabinet, CS wa education, tafadhali do your part, help my sister.
Ile inapata ni hand and mouth, inaishia tu hapo.
Visa vya wanafunzi kukosa kuingia shule ya sekondari kwa sababu ya ufukara vinajirudia katika taifa nzima. Wizara ya Elimu ilitangaza kuwa asilimia 91 wanafunzi wameingia katika kidato cha kwanza, lakini zaidi ya wanafunzi 100,000 bado hawajaingia sekondari. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.